الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada, sawa na tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2025 miladia. يقول الشيخ ابن العثيمين رحمه الله: أما السمع فمنه قوله تعالى: ولا يحيطون به علما، وقوله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Jana tulielezea tulianza maudhui ya takyif. Kasema shekhe, amma takyifu, ama kumfanyia namna, kuzifanyia namna sifa za Allah. Qala fahuwa an ya'taqida almuthbitu anna kayfiyata sifati Allahi ta'ala kadha wa kadha, ni kuitakidi mthibitishaji wa sifa kwamba namna ya sifa za Allah mtukufu ziko kadha wa kadha, min ghairi an yuqadyidaha bimumathil, bila kuzifunga kwa chenye kufanana nazo. Wa hadha i'tiqadun batilun bidalili sam'i wal aqli, hii ni itikadi batili kwa dalili ya kusikia na dalili za kiakili. Amma sam'u, ama dalili ya kusikia, faminhu qawluhu ta'ala wala yuhituna bihi ilma, wala hawezi wakamzungukia kwa kumjua. Wa qawluhu ta'ala wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuatilie jambo ambalo huna ujuzi nalo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, masikio na macho na moyo vyote hivyo vitakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Qala fi sharh qawluhu wala yuhituna bihi ilma, yani la fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Watu viumbe hawawezi kumzungukia Allah kwa kumjua, si katika dhati yake wala katika sifa zake wala katika vitendo vyake. Lianna linsana aqallu min an yuhita bil khalqi azza wa jalla, mtu yuko mchache zaidi na kuweza kumzungukia muumbaji Allah azza wa jalla. Wa idha kunna la nuhitu bihi ilman fakaifa yumkinu an nukayifa sifatihi, ikiwa hatuwezi kumzungukia Allah kwa kumjua, vipi itawezekana kumfanyia namna sifa zake? Idh la yumkinu an nukayifa sifatihi illa wa nahnu nuhitu ilman bidhalik, wa illa kunna kadhibina wa qailina bighairi alhaqi. Haiwezekani kuzifanyia namna sifa zake isipokuwa sisi tuwe tunamzungukia kwa kumjua, vinginevyo itakuwa sisi ni warongo na ni wenye kusema bila ya haki. Idhan sifa za Allah azza wa jalla hazifanyiwi namna ukasema mikono ya Allah iko kadhaa, masikio ya Allah kuko kadhaa, kusikia kwa Allah. Wa qawluhu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ay la tattabi', bimaana tattabi' ma'khudhun min alqafa lianna almuttabi'a yasiru waraa almuttaba', mwenye kufuata anakwenda nyuma ya chenye kufuatwa. Fa ayu shay'in laysa laka bihi ilmun la tattabi'hu, jambo lolote ambalo huna ujuzi nalo wewe usilifuatilie. Qala Sheikh, wa min almalumi annahu la ilma lana bikaifiyati sifati rabbina, ni katika jambo linalojulikana kwamba hatuna ujuzi wa kuelezea namna ya sifa za Mola wetu. Liannahu ta'ala akhbarana anha, Walam yukhbirna an kaifiyatiha, kwa sababu Mola wetu azza wa jalla ametuelezea sifa zake, lakini hajatuelezea namna na sampuli za sifa zake. Fayakunu takyifuna qafwan lima laysa lana bihi ilmun, itakuwa kumfanyia namna sifa zake ni kufuata jambo ambalo hatuna ujuzi nalo. Wa qawlan bima la yumkinuna al-ihatatu bihi, na ni maneno, ni kauli ambayo haiwezekani sisi kuwajua na kulizungukia jambo hilo. Kwa hiyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tunathibitisha sifa za Allah azza wa jalla kama alivyothibitisha mwenyewe katika Qur'ani na alivyomthibitishia mtume wake sallam, lakini bila kujua namna ya sifa zake ziko kadhaa, hiyo hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Hizo ni dalili za kusikia. Wa amma al-aqlu falianna ash-shay'a la tu'rafu kayfiyatu sifatihi illa ba'da al-ilmi bikayfiyati dhatihi. Ama akili ni kwa sababu jambo lisilojulikana namna ya sifa zake isipokuwa baada ya kujua namna ya dhati yake. Jambo au kitu ambacho hakijulikani namna ya sifa zake isipokuwa baada ya kujua namna ya dhati yake, au ilmi binadhirihi almusawi lahu, au kujua mfano wake uliofanana na kitu hicho, au bil khabari sadiqi anhu, au kwa habari iliyo kweli kuhusu kitu hicho. Wa kullu hadhihi turuq muntafiyatun fi kayfiyati sifati llahi azza wa jalla, na njia zote hizi zimekanushwa katika namna ya sifa za Allah azza wa jalla. Fawajaba butlanu takyifiha, kwa ni lazima ubatili wa kuzifanyia namna sifa zake ni batil. Hakuna mwenye haki ya kujifanyia namna sifa za Allah azza wa jalla. Allah amezielezea bila kuelezea sifa zake. Ameeleza Allah na mikono, lakini hajaeleza namna ya mikono yake iko vipi. Kwa hakuna mwenye haki ya kueleza namna ya mikono ya Allah kwa sababu mwenyewe hajaeleza hizo kaifia na namna ya sifa zake. Fawajaba butlanu takyifiha. Yaqulu Sheikh rahimahullah, ka an aqula laka, kama mimi kukwambia sayarati mudil 99 wa launuha ahmar, nikikwambia gari yangu modeli wake ni 99, rangi yake ni nyekundu. Fa innaka ta'rifu anna sifatiha kadha wa kadha, wewe hapo utajua kwamba sifa za gari hiyo ni kadha wa kadha. Lianni akhbartuka, sababu mimi nimekuelezea. Wa ana sadiqun, na mimi ni mkweli. Hal hadhihi turuqu thalatha mawjudatun fi haqqi sifati llahi azza wa jalla? Aljawabu la. Hivi hizi njia tatu zipo katika sifa za Allah azza wa jalla? Jawabu ni kwamba hapana. La yumkinuna an na'lama bikayfiyati sifatihi aqlan lihadhihi alasbabi thalatha, haiwezekani sisi kujua namna ya Allah kiakili kutokana na sababu hizi tatu hapa. Idhan qala hadhihi alqaida muhimma wa hiya anna ash-shay'a la tu'rafu kayfiyatu sifatihi illa ba'da al-ilmi bikayfiyati dhatihi au al-ilmi binadhirihi al-musawi lahu au biikhbarihi as-sadiqi anhu. Kwa haiwezekani jambo halijulikani namna ya sifa zake isipokuwa baada ya kujua namna ya dhati yake jambo hilo, au kujua mfano wake uliolingana sawa nalo, au kuelezea as-sadiq, habari za mkweli, kuelezea hilo. Wa kullu hadhihi turuq thalatha muntafiyatun fi sifati llahi ta'ala. Qala idha qultu inna lillahi sam'an, Allah anasikia, fa innaka la tastati'u an tukayifa hadha as-sam', we huwezi ukatia namna ya kusikia huko. Liannaka la tastati'u an ta'rifa kayfiyata dhati llah, Sababu wewe huwezi kujua namna ya dhati ya Allah. Fakadhalika kaifiyata sam'ihi, vile vile namna ya kusikia kwake huwezi kujua. Wa hal lillahi azza wa jalla nadhirun hatta na'rifa sam'a Allahi bima'rifati sam'i nadhirihi, na je Allah ana mfano wake mpaka tujue kusikia kwa Allah ni kwa kujua kusikia kwa mfano wake? La, Allah hana mfano wake. Hal akhbarana ar-rasul sallam bidhalik, je mtume ametuelezea namna ya sifa zake? La, hapana. Mithlu dhalika istiwa'u Allah ta'ala, na ni mfano wa hilo kulingana sawa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake. Je, inawezekana kujua namna ya kulingana sawa kwake juu ya arshi? La, hatuwezi kujua. Lianna lam na'rif kayfiyata dhatihi fakaifa fakadhalika kayfiyatu istiwai, sababu sisi hatujui namna ya dhati yake Allah, ni hivyo hivyo hatujui namna ya kulingana sawa kwake juu ya arshi yake, lakini tunathibitisha Arrahmanu ala al-arshi istawa, tunathibitisha sifa hiyo kulingana sawa juu ya arshi, lakini hatuna uwezo wa kuelezea namna ya kustawi kwake na kulingana sawa kwake juu ya arshi, hatuna haki hiyo. Alistiwa'u ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a, kama qala al-Imamu Malik imamu dari al-hijra. Idhan sifa za Allah zote jawabu lake ni hilo, sifa za Allah zote jawabu lake ni hili la Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh rahimahullah, wa aidan fa innana naqulu ayu kayfiyatin tuqaddiruha li sifati llahi ta'ala, ni namna gani utakayokadiria sifa za Allah mtukufu. Inna ayya kayfiyatin tuqaddiruha fi dhihnik fallahu a'zamu wa ajallu min dhalik, namna yoyote, sampuli yoyote utakayoikadiria katika akili yako, Allah azza wa jalla ni mtukufu zaidi, wa ajallu min dhalik. Kwa huwezi ukamkadiria au ukadiria namna ya sifa za Allah azza wa jalla mahma kan. Qala wa ayu kayfiyatin tuqaddiruha li sifati Allah ta'ala fa innaka satakunu kadhiban fiha li'annahu la ilma laka bidhalik, namna yoyote utakayoikadiria kwa sifa za Allah mtukufu, wewe utakuwa ni mrongo katika namna hiyo. Li'annahu la ilma laka bidhalik, wewe huna ujuzi nalo hilo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuatilie jambo ambalo huna ujuzi nalo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada ka kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa hinaidhin yajibu al-kaffu an at-takyifi taqdiran bil janan, kwa hiyo ni lazima kujizuia na kumfanyia namna na kuzifanyia namna sifa za Allah takdiran bil janan, kwa ajili ya kukadiria na makadirio na kuipa heshima moyo wako. Yani la tuqaddir binafsik kaifiyata sifati Allah azza wa jalla kama la tuqaddir kaifiyata dhatihi, usikadirie kwa nafsi yako namna ya sifa za Allah kama usivyoweza kukadiria namna ya dhati yake Allah, na hivyo hivyo usikadirie namna ya sifa za Allah. Idhan wa hinaidhin yajibu al-kaffu an at-takyifi taqdiran bil janan au taqriran bil lisan au tahriran bil banan. Kwa hiyo ni lazima kujizuia na kuzifanyia namna sifa za Allah takdiran bil janan, kwa ajili ya makadirio ya moyo, vile vile takriran bil lisan, na kwa kuthibitisha kwa ulimi wako usifanye hivyo, au tahriran bil banan, au kwa kuandika kwa mikono yako. Ikiwa nini mhariri unaandika makala, usijaribu kuandika namna ya sifa za Allah Azza wa jalla. Qala walbananu alisba walmuradu bidhalika alkitaba, usiandike kwa vidole vyako. Falwajibu albu'du ani takyifi mutlaqan, kwa jambo la wajib ni kujiweka mbali na kufanya namna ya sifa za Allah kwa hali yoyote. Qala lakin الشيخ يقول في الشرح لكن قد يأتيه الشيطان في قلبه, huwa akaja shetani katika moyo wake, moyo wa mtu. Fahdhar hadha wa kullama taraa ala qalbika faqul a'udhu billahi minash shaitani rajim, kile napozuka juu ya moyo wako hilo pepesi hizo za shetani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, imtithalan li amri llahi azza wa jalla, wa kufuata amri ya Allah azza wa jalla, lianna Allah yaqul wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, ikikupata pepesi yoyote ya shetani taka hifadha kwa Allah na shetani huyo. Qala walam yurshidna Allahu azza wa jalla ila hadha illa li'annahu ya'lamu azza wa jalla anna hadha huwa ad-dawa wa illa fashaitanu haris. Hajatuongoza Allah azza wa jalla kwa hili la isti'adha, isipokuwa yeye anajua azza wa jalla kwamba hii ndiyo dawa ya shetani. Isti'adha ndiyo dawa ya kumfukuza shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim ndiyo dawa kubwa ya kumkimbiza na kumfukuza shetani kila mtu. Qala walihadha lamma suila Malik rahimahullahu ta'ala an qawlihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Kwa hiyo alipoulizwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala kuhusu maneno ya Allah mtukufu ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Alipoulizwa kaifa stawa, amelingana sawa vipi? Atraqa rahimahullahu bira'sihi hatta alahu ar-ruhala'u al-araq. Imam Malik aliinamisha kichwa chake rahimahullah, aliinamisha kichwa chake huku majasho yakimjaa katika mwili wake kwa swali hilo la kizushi aliloulizwa. Atraqa rahimahullah birasihi hatta alahu ruhalau al-araq, aliinamisha rahimahullah kichwa chake mpaka jasho likamwenea katika mwili wake kwa sababu ya swali hilo. Thumma qala, kisha akasema alistiwau ghairu majhul, istiwa kulingana sawa kwa Allah si jambo ambalo halijulikani, ni maalum, inajulikana. Walkaifu ghairu maqul, namna yake hiyo haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini istiwa ya Allah ni lazima. Wasualu anhu bid'ah, na kuulizia hiyo ni uzushi. Malik huwa ibn Anas al-Imam al-mashhur wa yusamma imam dar al-hijra. Sa'alahu rajulun min an-nas, mtu mmoja alimuuliza swali hilo, yaqulu ar-rahmanu ala al-arshi istawa kaifa stawa, aliulizwa hivyo, amelingana sawa vipi? Hadha ar-rajulu yuhtamalu anna istifhamahu hadha istifhamu munkir, asema mtu huyu inawezekana hii istifhamu yake kaifa stawa ni istifahamu ya mwenye kukanusha hiyo istiwa. Lianna minan nasi man yunkiru listiwa, kuna katika watu wanaokanusha kabisa na kupinga hiyo kulingana sawa kwake Allah juu ya arshi. Wayuhtamalu anna sualahu hadha sualu tahaddin, pia inawezekana kwamba kuuliza kwake huku ni kuuliza kwa tahaddi, kaannahu yaqulu idha kunta tuthbitu istiwaan bilmaana faathbithu bilkayfiyya, kama kwamba anasema hivi, ukiwa unathibitisha istiwa ya Allah kimaana, basi pia ithibitishe istiwa kwa kinamna yake. Wayuhtamalu annahu sualu istirshadin, pia inawezekana kwamba ni swali la kutaka mwongozo.
Yadhunnu anna mithla hadha suali jaiz, akidhania kwamba mfano wa swali hili inafaa. Kullu hadhihi alihtimalat warida, uwezekano huu wote unawezekana kwa huyu muulizaji. Lakini al-Imama Malikan atraqa rahimahullahu birasihi nazalahu hatta alahu ruhalau ay ala jismahu al-araqu. Alimamu Malik aliinamisha kichwa chake mpaka jasho likaenea mwili wake. Wasara yatasababu araqa, akawa anamiminika majasho. Wadhahiru wallahu a'lam annahu hasala lahu dhalik lianna as-su'ala adhim. Imam Malik ilimpatikania hilo sababu swali lenyewe hili ni adhim. Amithlu Malikin yusalu an kaifiyati istiwa'i llah, hivi mfano wa Malik anaulizwa namna ya kulingana sawa kwa Allah, au ayu insani, au mtu yoyote anaulizwa swali hilo. Lidha ariqa araqan adhima, kwa hiyo akatoka jasho jingi. Thumma rafa'a rasahu, kisha akainua kichwa chake na kumjibu jawabu hilo lililopita. Kwa hiyo ni haramu mtu kuuliza namna ya sifa yoyote katika sifa za Allah, ni haramu. Tumefahamu. Sheikh ameelezea mifano mingi sana katika jambo hili. Tayib, waruya an shaykhihi Rabi'a, huwa huna ni hapo. Wasuila an shay waruya an shaykhihi Rabi'a aidan alistiwa'u ghairu majhul walkayfu ghairu ma'qul. Imepokewa pia kwa shekhe wake Rabia, shekhe wa Imam Malik Rabia, pia uliulizwa alistiwa'u ghairu majhul walkayfu ghairu ma'qul. Qala ajaba kama qalahu tilmidhuhu sawaan bisawa. Rabia rahimahullah alijibu kama alivyojibu mwanafunzi wake Imam Malik, sawa kwa sawa. Fa in qala qail, Sheikh asema akiuliza muulizaji, fama maana listiwai idhan, kwa hiyo nini maana ya kulingana sawa? Faljawabu anna listiwaa warada fi lughati alarabiyya ala arba'ati awjuh. Istiwa maana yake imekuja katika lugha ya Kiarabu kwa njia nne. Al-awwalu mutlaqan wathani maqrunan bi'ala. Njia ya kwanza ni mutlaqan kwa hali zote, ya pili imekutanishwa na ala, wathalithu maqrunan biila, warabi'u maqrunan bilwawi. Fa amma al-awwal famanahu al-kamal, maana yake ni ukamilifu, hiyo ambayo ni mutlaqan. Wa kullu shay'in bihasabihi. ومنه قول الله تعالى ولما بلغ أشده واستوى، أي كمل، baada ya kukamilika mtu. ومنه قول الناس استوى الطعام في الطبخ، يعني نضج. استوى الطعام في الطبخ يعني kimeiva chakula jikoni. وأما الثاني وهو المقرون بعلى فمعناه العلو على الشيء علوا خاصا، ndio hiyo ala. Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, uluwan khasan, ujuu maalumu. Wa ba'dhum yaqulu al-ulu wal-istiqrar. وقد روي في استواء الله عز وجل على العرش عن السلف رحمهم الله أربعة معاني، وهي على وارتفع وصعد واستقر. السلف من فسير علو الله، hiyo istiwa'u Allah ila arshihi kwa maana ya ala, wartafa'a, wasaida, wastaqarra, zote hizi ni maana ya ulu Allah ala arshihi. قال الشيخ وقد مشى أهل العلم بعدهما على هذا الميزان. أهل العلم wamekwenda baada ya Imam Malik na Imamu Rabia, wamekwenda kwa mizani hii. Hii ndiyo mizani ya jawabu la kila sifa ya Allah.
Wa idha kana alkayfu ghayra ma'qulin wa lam yarid bihi ash-shar'u faqad intafa anhu ad-dalilani al-aqli wash-shar'i fawajaba al-kaffu anhu. Ikiwa hiyo namna ya sifa za Allah ghaira ma'qul, si yenye kufahamiwa na haikuja kisheria, haikuelezewa katika Qur'ani wala hadithi, faqad intafa anhu dalilani, zimekanushika hapo dalili mbili, al-aqliyu wash-shar'iyyu, fawajaba al-kaffu anhu, ni lazima kujizuia na kuzungumza namna ya sifa za Allah. Wa hadha huwa tariqu salama fil umuri al-ghaibiyya, hii ndiyo njia ya usalama katika mambo yote ya ghaibia ambayo hatuyaoni. Lakin haulai alladhina yuqalu lahum innahum yuriduna at-ta'ammuqa wa tahqiqa al-aqida tajiduhu yas'alu kam asabi'u Allah kam anamiluhu. Utapata hao wanaambiwa kwamba wanataka kuingia ndani katika masala ya aqida na wanataka kuyahakiki. Utampata mtu anauliza hivyo, vidole vya Allah vya mikono ni vingapi? Zile anamiluhu ni ngapi? Hadha sualu la yajuzu, bal alwajibu sukutu amma sakata alkitabu wassunnatu anhu. Wajib ni kunyamazia lile jambo ambalo Qur'ani na hadithi limenyamazia. Sisi wajibu wetu ni kunyamaza, tusijitie uhodari wa kujibu kila swali. Ukiwa unajibu. Kwa hiyo maswali ya namna ya sifa za Allah ni marufuku, ni marufuku kuuliza maswali haya ya namna ya sifa za Allah zikoje. Ni marufuku, Muislamu hatakiwi kuuliza hilo. Qala falhadhara alhadhara min at-takyif au muhawalatihi, tahadharini tahadharini kufanya namna ya sifa za Allah au kujaribu kuelezea namna ya sifa za Allah. Fa innaka in fa'alta waqa'ta fi mafawiza la tastati'u al-khalasa minha, ukifanya hivyo utaingia katika mafawiz, katika mabalaa na sahara usioweza kujinasua nayo. Wa in alqahu ash-shaytanu fi qalbik fa'lam annahu min nazaghatihi, shetani akukitia katika moyo wako hilo, jua kwamba hilo ni katika pepesi zake shetani. Falja ila rabbika, tegemea kwa Mola wako. Fa innahu ma'adhuk, kwani yeye ndiyo hifadha yako. Waf'al ma amaraka bihi fa innahu tabibuk, fanya alilokuamrisha Allah, kwani yeye ndiyo tabibu wako. Qala Allahu ta'ala wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Popote itakapokupata pepesi ya shetani, taka hifadha kwa Allah na shetani huyo. Innahu huwa samiul alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Qala Sheikh, alhamdulillah dhakara Allah ta'ala ad-daa wad-dawa. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja maradhi na akataja dawa yake. Fadda'u almutawaqqa'u huwa an yanzighannaka min ash-shaytan, maradhi ni hayo yanayotarajiwa kukutia shetani pepesi zake, sawaun fil aqida au fil maasi au fil akhlaq, sawa ni katika masala ya aqida au katika maasia au katika tabia. Wa'lam anna ash-shaytana la ya'muru illa bil fahsha, jua kwamba shetani haamrishi isipokuwa mambo machafu. La ya'muru bil khairi abada, haamrishi khairi kabisa. Wa innama ya'muru bisharri, shetani anaamrisha shari. Fakullama hamamta bisharrin, kila unapo azimia shari. Faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, hadha huwa ad-dawa. Ukitaka kusoma Qur'ani taka hifadha kwa Allah na huyo shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Hadha huwa ad-dawa wa huwa dawaun naji, hii ndiyo dawa na ndiyo dawa yenye manufaa.
Mas'ala yaqulu Sheikh, ma hukmu qawli ba'dhi an-nas inna Allah ta'ala yasma'u min ghairi udhun? Nini hukmu ya maneno ya baadhi ya watu kwamba Allah mtukufu anasikia bila masikio? Aljawabu la yajuz, jawabu ni kwamba haifai, kauli yao hiyo haifai. Liannahum qalu ala Allahi ma la ya'lamun, sababu hao wamemsemea Allah jambo ambalo hawalijui. Lakin la yalzamu min thubuti sam'i thubutu al-udhun, hailazimu kwa kuthubutu kusikia kuthubutu masikio. La yalzamu min thubuti sam'i thubutu al-udhun, hailazimu kwa kuthubutu kusikia lazima kwamba ithubutu masikio. Wa amma qawluna yubsiru bi'ain, ama kauli yetu anaona kwa macho, fahadha lianna Allah athbata lahu al-aina, hii ni kwamba Allah amethibitisha macho. Wa illa laqulna yubsiru wala nuqayyidu bi'ainin au bila aini, vinginevyo tungesema Allah anaona bila kutia sharti ya macho au bila ya macho. Lakini Allah amethibitisha kwamba lahu ain tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Allah anathibitisha kwamba ana macho, lakini namna ya macho hayo yakoje? La, hatuwezi kuelezea. Lakini ama Allah amethibitisha ana macho, lakini masikio Allah hajathibitisha. Amethibitisha kwamba anasikia, lakini kuthibitisha kwamba ana masikio, la, hiyo haifai. Tumefahamu? Qala mas'ala, hal min almunasib an yudarrisa al-amma sifati Allah, an yudarrasa al-ammatu sifati Allah azza wa jalla al-khabariyya au al-ma'nawiyya min ajli an yata'arrafu ala Allah ta'ala. Je, ni katika mambo yenye kunasibiana watu wa kawaida kufundishwa sifa za Allah mtukufu, sifatul khabariya au maanawiya, ili wamjue Allah azza wa jalla? Aljawabu, amma sifatul maanawiya fanaam, ama sifa za kimaana ndiyo, yudarasuna iyaha, wanafundishwa watu wa kawaida, kasamii walbasiri, kwamba Allah ni mwenye kusikia, Allah ni mwenye kuona, Allah ni mjuzi, Allah ni mwenye hikma, wama ashbah dhalik, na sifa zinazofanana hizo. Wa amma sifatu alkhabariya fannasu yakhtalifun, ama sifa za maelezo watu wanakhtalifiana. Faqad yafahamu al-ammiyu minha at-tamthila mubashara, huwa akafahamu ami, mtu asiye kwamba asiye kuwa ni msomi, huenda akafahamu kumfananisha Allah na viumbe vyake moja kwa moja. Fahadha la yudarrasu darsan amiqa, mtu namna hiyo hafundishi somo la ndani. Walakin yuqalu lahu mathalan inna Allah azza wa jalla yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha kama fi alquran, isipokuwa anaelezewa kwamba mikono ya Allah imekunjuliwa, Allah anatoa anavyotaka, kama fi alquran, kama ilivyo katika Quran. Falikulli maqamin maqal, kila maqami yana maneno yake. Wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dhakara qa'idatan mufida, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ametaja msingi wenye faida, haithu qal innaka lan tuhadditha qauman hadithan la tablughu uquluhum illa kana liba'dihim fitna. Wewe huwezi ukawazungumzia watu mazungumzo ambayo akili zao haziyafikii mazungumzo hayo, isipokuwa kwa baadhi yao itapatikana fitna. Innaka lan tuhadditha qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana liba'dihim fitna. Wewe huwezi ukawazungumzia watu mazungumzo ambayo akili zao haziwezi kuyafikia, isipokuwa itakuwa kwa baadhi yao na kupatikana fitna. Masala ukhra, hal ru'yatu Allah subhanahu wa ta'ala fil manami mumkina au ghairu mumkina? Je, kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoto Inawezekana au haiwezekani mtu kumuota Allah azza wa jalla katika usingizi? Wa hal kallama Allahu ta'ala ahadan min albashari fil manam? Aljawabu alladhi yadhharu li anna ru'yatahu la tumkinu illa fi haqqi rasuli sallam, faqad ra'a Allah ta'ala. Sheikh anasema ama linalodhihirikia mimi ni kwamba kumuona Allah katika ndoto haiwezekani isipokuwa katika haki ya Mtume sallam, alimuota Allah azza wa jalla. Amma ghairu rasuli fala, ama asiyekuwa Mtume sallam hawezi kumuota. Lakini Sheikh al-Islam rahimahullah yaqul wa qad yara al-mu'minu rabbahu fil manami fi suwarin mutanawwi'a ala qadri imanihi wa yaqinihi. Sheikh al-Islam huenda mtu mu'min akamuona Mola wake katika ndoto katika sura mbalimbali kwa kiasi ya imani yake na uhakika wake. Fa idha kana imanuhu sahihan lam yarahu illa fi suratin hasana, mtu akiwa imani yake ni sahihi hawezi kumuota Allah isipokuwa katika sura nzuri. Wa idha kana fi imanihi naqsun raa ma yushbihu imanahu, ataona hii vile inavyofanana na imani yake. Wa ru'ya almanami laha hukmun ghairu ru'yati alhaqiqa fil yaqadha, ndoto ina hukmu nyingine isiyokuwa kuona kwa uhakika kwa umacho. Idhan Sheikh Uthaymeen anakataa kabisa mtu kumuota Allah azza wa jalla isipokuwa Mtume sallam. Sheikh al-Islam asema huenda mu'min akamuota Mola wake katika ndoto katika sura mbalimbali. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.